Nianze kwa kunukuu maneno ya baba yangu alipokuwa akielekeza matarajio yake na matumaini yake kuhusu maisha yangu ya baadaye pale nilipoingia shule ya sekondari. Na nukuu, alisema, "Ningalipendelea uwe mmoja kati ya hawa baadaye hapo utakapomaliza masomo. Kwanza uwe padre, ikikushinda hiyo, kama halitawezekana, natumaini utakuja kuwa daktari. Kama hayo mawili hayatawezekana, basi angalau uwe mwalimu." Na hapa pole walimu, kwa sababu inaonekana kana kwamba ilikuwa kazi ya tatu badala ya kwanza. Kama mnavyojua, badala yake nimekuwa rais wa Tanzania kwa miaka 10, kitu ambacho baba yangu hakuwahi hata kuota na alas hata hatimaye kuona. Maisha ya binadamu ni fumbo kubwa sana. Pamoja na kuwa tunapozaliwa wazazi hufanya maandalizi mbalimbali ya kuwawezesha watoto wao kumudu maisha yao ya baadaye, ni vigumu sana kwa mzazi kujenga tamaa ya mwanaye kuwa kiongozi au rais wa nchi. Kauli ya baba yangu ni kielelezo cha hilo, na nadhani wenzangu watatu waliomo humu wanaweza kuthibitisha hili kuwa si wazazi wao tu, bali hata wao wenyewe hawakuwahi kuwa na tamaa kuwa watapata heshima hii adhimu ya kutumikia nchi kwenye nafasi kubwa kama ya urais.